Kwa Simu Toka London. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu swala la meno, afya ya meno, meno yako. Watu wengi hawajui kupiga mswaki sawasawa. Kwa mfano kuna hii miswaki siku hizi ya kizungu ambayo tunaitumia. Kwanza kabisa mimi nilifundishwa miaka mingi na waganga wa meno ni kwamba unasukutua juu na chini namna hii hivi, kama unafagia chini namna hii hivi, juu na chini. Alafu kwa hizi meno za juu, meno ya chini unapandisha hii, umeshaka dawa yako mswaki, unapandisha namna hii. Ukishamaliza unatema, ha? Unachukua, unasafisha mdomo, unachukua uzi ambao unaitwa floss. Huu uzi unauzwa katika dawa za meno, sehemu zote za dawa za kawaida, unaitwa floss. Unatumia uzi unapitisha katika meno, utakuta kwamba kuna vyakula bado vimebaki katikati ya meno. Ukishamaliza, naona nimetoa, hata mimi nimepiga mswaki saa mbili zilizopita, lakini bado kuna kidude kimebaki, lakini nilikula matunda saa fulani iliyopita. Unasafisha tena mdomo, unasukutua sukutua kwa maji, alafu unatumia, kuna hii inatengenezwa siku hizi inaitwa TP. TP yani T E E P E E, kwa Kiswahili ni TP, kwa Kizungu ni TP. Maana E zao sisi tunaita E, sisi tunaita A, wao wanaita E. A E I O U, wao ni A E I O U. Sasa kwa hiyo ni TP hii ni aina fulani ya plastiki ambayo unaweza kutumia. Unaweza kutumia kitu chochote. Unapitisha kati kati ya meno. Sasa mimi baadhi ya meno yangu haina nafasi. Lakini kuna kwa mfano kwa hiyo kushuka kama kichwa namna hii kuna baki vipangilio vya vitu kama kwa mfano kama ukula nyama. Lakini kawaida alivyonionyesha daktari miaka 5 iliyopita, aliniambia unazungusha namna hii. Sasa ndani unakuta bado kuna vidudu vibaki. Shamaliza, unasukutua, alafu sasa ndio unapiga mswaki tena kama tulivyofanya awali. Piga mswaki. Nikimaliza kupiga mswaki, ulimi. Mimi hutumia kijiko, lakini India wao wanatumia kuna kitu special ambacho kama nimekisahau kinaitwaje kwa jina, lakini ni kama kichuma fulani wanatumia kusafishia ulimi. Dar es Salaam mimi niliwahi kununua hicho kitu katika maduka ya Wahindi, kipo kile, au kisu ambacho ni butu. Mimi natumia kijiko, unakwangua ulimi, angalia kuna utoko kwenye nani. Mimi nangu safi kabisa. Alhamdulillah, safi kabisa. Nasafisha ulimi wako kwa sio kupigia mswaki. Wengi wanasafishia ulimi kwa mswaki. Mswaki hausafishi ulimi aslan. Natumia kijiko ki, afu nasukutua. Nasukutua. Hii inafanya kama mimi nimeshazoea kufanya kila mara, lakini wewe kama una nafasi unaweza kufanya labda jioni tu wakati kabla kwenda kulala, au kama ukiwa na nafasi mara moja angalau kwa siku kutumia hivyo vifaa. Kama una haraka, kama una mtu wa haraka haraka, basi unapiga mswaki wako mara moja, basi unakwenda. Lakini mara moja kwa siku lazima ufanye, utumie vitu vinaitwa floss. Floss zinauzwa katika dawa, maduka ya meno yote, dawa za sehemu za mafamasi yale nauza yale. Na ETP nafikiri imeanza haijazoeleka sana, lakini ipo inauzwa, ni kama kutumia kijiti katika meno. Afu kijiko bwana, kijiko kila mtu ana kijiko. Ndio hivyo basi. Kwa hiyo ndogo ndogo kutoka London ndio hivyo basi. Tuangalie usafi. Usafi wa meno ni muhimu sana. Unaweza kuwa unanuka mdomo ukafikia labda shauri umekula kitu nani, umepiga mswaki lakini mkono mdomo unanuka. Saa nyingine kunuka mdomo inaweza kuwa shauri ya tumbo, lakini mara nyingi ni shauri ya meno yako unavyosukutua. Basi asanteni kwa Simu Toka London.